Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawaida. Leo tutapiga story na Rich Kelo mwana Locha. Unamwelewa poa, ni bonge moja la sniper ambaye anafanya poa na ana trend kitaani kwako kwa sasa hivi na ngoma yake ya Adui Hana Rangi. Kama kawa leo tutapiga story na Rich Kelo. Behind the camera tuko na Lamsi D. Mzee baba, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Shosho.
Mishe fresh.
Azinaenda.
I say hongera sana kwa ngoma yako Adui Hana Rangi. Binafsi nilikubali sana.
Shukrani bro.
Okay, kwanza idea ya ngoma kama ile ilitokana nini bro?
Ni idea tu ilinijia kichwani tu nikaamua kuimba.
Maadui amekuwa wengi?
Hamna.
Hamna.
Sasa hata wengi.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa kwenye mudi gani mpaka utokee na mambo ya kumention maadui, adui hana rangi, mambo kama hayo?
Oh, ni idea ilinijia kichwani tu nikaona na unajua ya maisha tuna marafiki wengi wanafiki nini.
Okay.
Vitu kama hivyo ndo nikaamua niimbe. Ndio.
Poa poa. Kwanza before siku za nyuma ilisemekana kuwa umeelekea True Lion, lakini mpaka sasa hivi ni kama vile taarifa kama hizo zimemute. Mpaka sasa wewe binafsi nadhani kitu kama hicho ni kama kimeacha mashabiki njia panda, wanashindwa kuelewa msanii ambaye wanamwamini, wanamkubali, anaegemea wapi kwa sasa?
Oh, mi kazi zangu nafanya peke yangu maana zile skendo za True Lion pale ilikuwa tuseme ilikuwa ni kama kiki tu, lakini labda ingelikuwa mshaona moja mbili tatu ya kazi ambazo nimeshafanya kule hapo ingekubalika kweli nimeenda True Lion, lakini zilikuwepo ni skendo kama vile kiki tu za usanii.
Okay.
Ya kukua kitu.
Maana ilisemekana pia kuna maandalizi ya kwako wewe binafsi Rich Kelo, Emoda pamoja na Ken P kukaa chini ya uongozi wa Simon Dennis. Alafu muda mfupi ukatokea mkaja mkatoa ngoma ambayo mlikuwa mmeshirikiana ninyi wote watatu. So kitu kama hicho ilikuwaje hiyo skendo?
Oh, ni kweli tulikuwa tumeingia kwenye mkataba na bosi wao nani Simon Dennis, bosi wa True, nani wa True Music. Mimi Emoda pamoja na Uba na Special. Lakini issue iliendaga kama hivi, mambo yakakamilikaga, kila mtu akaamua kuendelea na mambo yake tu.
Okay.
Ndio.
Akafanikiwa Uba.
Uba ndo alifanikiwa kubaki.
Okay.
Ndio.
Poa poa. Sasa kuna issue moja kuhusiana na hicho ambacho umekizungumza. Kwanza nitazungumzia Uba. Kwa sasa hivi kitaani inasemekana kuwa Huba ni mjamzito. Imetrend sana mitaani bro. So taarifa kama hizo ushakutana nazo?
Nimeshakutana nazo.
Ushazisikia kabisa?
Nishazisikia.
Kwa mujibu wako wewe binafsi ukisikia Huba ni mjamzito, unafikiria nini hasa haraka haraka?
Yaani hapo mambo mimi siwezi nikaingilia sana maana ni mambo yake anajua mwenyewe.
Okay.
Na vitu kama hivyo. Lakini nimeshasikia hizo taarifa.
Ushazisikia?
Ndio.
Kwa labda tuchukulie mfano katika hiyo issue ya Huba ikaja ikawa real. Unafikiri ukosefu wa Huba kwenye industry hapa nyumbani itaathirika vipi?
Hapo sijaelewa vizuri, naomba urudie.
Ya, namaanisha kuwa tuchukulie mfano Huba ni mjamzito. Na endapo mtu ni mjamzito utakuta kama vile muda mwingi anakuwa ni mchovu. Unaona? Sasa endapo Huba hatakuwepo kwenye hii industry hapa nyumbani, wewe kwa upande wako unafikiri itaathirika vipi?
Inategemeana, lakini mimi mambo ya Huba yani sitaki nayaongelea sana kwa sababu hizo skendo za ujauzito mimi nimezisikia, lakini ndio hivyo tu.
Haujapendezwa nazo eh?
Ya, sijapendezwa navyo.
Ina maana issue ya Huba kuwa mjamzito kwako wewe haujapokea vizuri hiyo taarifa?
Sijapokea vizuri maana sina uaminifu. Sijaamini yani.
Haujaamini.
Sina.
Kama Huba anaweza kuwa mjamzito.
Hamna, siamini tu. Sijaamini.
Okay. Maana kitaani pia inasemekana kuwa Huba ni mjamzito na kitu kama hicho. Nilifikiri kukuuliza hivyo kwa sababu wewe Huba ni mtu ambaye labda mlikuwa mnachukua muda mnazungumza. Labda taarifa kama hizo wewe unazo bro.
Tuseme hapo kitambo Huba alikuwa ni mtu wangu, nilikuwa naye mapenzi vitu kama hivyo. Nilikuwa natoka naye, lakini baada hapo mimi naye tukatemana, kila mtu akafanya akaendelea kufanya mambo yake. Ndio.
Kwa hiyo uliwahi kutoka na Huba?
Niliwahi bro.
Uliwahi?
Niliwahi.
Poa poa. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author. Napiga story na Rich Kelo na anakuambia kuwa awali aliwahi kutoka na Huba. So hapo hapo ndo unatakiwa ukae. Sasa kuna issue moja. Kitaani inasemekana kuwa ujauzito wa Huba ni wa kwako Rich Kelo. Sijui taarifa kama hizo ushakutana nazo?
Nishakutana nazo sana, inategemeana sasa, lakini mimi siwezi nikakubali kirahisi. Unajua ile pale ni mwanamke.
Ah, kirahisi hapana.
Ya, kirahisi hapana.
Jembe lazima furukute kidogo.
Lakini kama ni ujauzito wangu ni wa kwangu tu.
Alhamdulillah.
Ila mimi sijakubali, 100% sijakubali.
Haujakubali. Okay.
Ndio.
Sasa kwa nini hujakubali?
Sijakubali maana yani mpaka tuhakikishe kabisa. Kwanza yeye kwa mimba mimi mwenyewe kwanza sijakubali kama ipo mimba. Lakini akisema mimba ni ya kwangu na kama kuna yani vile vithibitisho vipo vya kwamba yeye ni ipo.
Sasa wewe Rich, subiri kwanza. Wewe unataka vithibitisho gani? DNA.
Hapo ndo asa, yani hapo ndo kila kitu.
Aha.
Tukapime fresh ujauzito kama ni wa kwangu napokea ujauzito, kama sio wa kwangu anatafuta baba mtoto.
Lakini ashakwambia taarifa kama hizo Huba kuwa yeye ni mjamzito na muhusika wa ujauzito ni wewe?
Tayari ameshaniambia.
Ashakwambia?
Ndio.
I say hongera sana bro.
Aja.
Hongera sana.
Asante.
Umeshasababisha.
Hamna.
Hamna.
Bado sijasema.
Ya, kwa sababu nilipitia pia status zako za siku mbili zilizopita, ulikuwa umeandika kuhusiana na issue ya DNA. So unafikiri kitu kama hicho kitaeleza vipi? Na unajua baba mtoto, anayejua baba wa mtoto ni yule mwanamke ambaye anajua jinsi alivyotembea. So Huba amekupoint wewe bro.
Oh, kumjua baba mtoto sio nani, yani sio shida. Hilo sijakataa, lakini kuna wale wanawake ambao waga watulii nini vitu kama hivyo. Sasa baada tayari ameshapata matatizo ndo anaangalia huyu ndo nilikuwepo ninampenda, acha nimpatie mzigo, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri kuwa kwa upande wa Huba kukua vizuri sana kwa upande wako kwa kutegemea wewe mwenyewe, au sio?
Mimi sikutegemea.
Au kutegemea.
Ndio.
Okay. Lakini kwa haraka haraka mnachukua muda wa kukaa chini na kuzungumza naye?
Amna, sijazungumza naye.
Hivi mara ya mwisho kuzungumza ni lini?
Mara ya mwisho tulikutana siku tulienda kumsindikiza na nini? Mama Digambia Bilola kule ndo tulikutana naye. Lakini akinipigia simu waga ninapokea, tunaongea mambo mengine fresh. Ndio.
Okay. So labda katika hicho Huba akafuatilia interview. Wewe haraka haraka unaweza kumwambia nini?
Ala. Acha kumwambia asikilize tu hivi na yani haya ambayo naongea hapa ndo ukweli wangu.
Ndio ukweli wako.
Ya, kwa nataka na yeye awe mwazi yani afunguke.
Sasa kashafunguka, unajua alikaa chini akafikiri da, hapa Rich Kelo tulikuwa ni 1 2 3, hapa ni Rich tu. Ndio maana amekutaja wewe.
Sawa, sio mbaya, mimi sijakataa. Sijakataa, lakini nataka nipate kwanza yani thibitisho kwanza nihakikishe.
Sasa wewe unataka kithibitisho gani?
Mzee.
Unataka kithibitisho gani?
Hamna, mpaka nikapime hapo ndo nitakuwa na yani ndo nitakuwa na shaka kusema ah, bana kiumbe changu.
Alafu una weupe fulani hivi mtoto atakufanana weupe. Ha? Sasa Rich, ya mimi nafikiri kitu kimoja.
Inategemeana ndio.
Labda katika hicho unaweza ukapendelea kuwajuza mashabiki nini kuhusiana na ujauzito wa Huba. Of course Huba amesha point ni wewe, ni Rich Kelo baba Kijacho. So unafikiri kwanza mambo akishajiseti fresh mkielewana, unafikiri kumchukua lini bro?
Hamna, sijafikiria kitu kama hicho na kiwezi katokea.
Hakiwezi katokea?
Hamna.
Kwa atakaa pale pale nyumbani. Tunataka tuelewe, atakaa nyumbani? Eh?
Anakaa nyumbani kwao lakini mimi
Gharama utazibeba tu.
Mzee.
Sasa nataka tuelewe gharama utazibeba.
Inategemeana sasa.
Inategemeana.
Yeah, mpaka niwe na kihakikisho.
Sasa mimi sitaki uzungumze neno kihakikisho kwa maana amesha kupoint wewe. Kwa hapo sidhani kama kuna figiso figiso za hapa na pale.
Oh, kunipoint sio shida bro. Sema mimi ni mwanaume, siwezi nikachukua ule msimamo wa kusema tu na nikubali, hapana. Inabidi kwanza nichemshe akili nijue 1 2 3 ya kufanya, lakini sijakataa. Ya ndio hivyo.
Hivi labda mashabiki wakajiuliza Huba anaweza akawa mke wako? Anaweza akawa, nimezungumza. Mke wako angapi?
Huba sio mke wangu lakini.
Anaweza akawa, nimezungumza hivyo.
Anaweza akawa pili labda.
Wa pili eh?
Yeah.
Ya, lakini mimi nawaombea Mungu tu kila kitu kikae poa.
Shukrani.
Shukrani. Mtoto awe wa kwako, kila kitu kikae fresh.
Akiwa kwangu nitafurahi.
Na ni wa kwako bro, ameshakutaja.
Hamna.
Oh yeah.
Yeah.
Poa, labda katika hicho unaweza ukawajuza mashabiki nini kwanza kuhusiana na mziki wako? Watarajie nini baada ya kazi hapa ya Adui Hana Rangi?
Oh, watarajie baada ya hapo kuna collaboration ambazo zitafuatia, lakini bado sijatafuta wasanii. Yeah, vitu kama hivyo lakini.
Okay. Kwa project ni nyingi sana baada ya Huba.
Project nyingi sana za kufungua mwaka.
Itakuwa ni baada ya Huba. Bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author.
Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Tuko na Lamsi D behind the camera, tulipiga story na Rich Kelo na tumezamia pale ambapo labda wewe ulitaka kupafahamu, na yote ni kuhusiana na mziki wa Rich Kelo, lakini pia maisha hapa na pale ya Huba na Rich Kelo. Before tulifahamu kuwa Rich Kelo alikuwa na inbox ambazo anaendesha na Huba. So now hey, matunda au sio mzee?
Kawaida.
Ewana, mimi sina la ziada.
Amini. Asante sana.
Okay, poa poa. Alexander TV for professional update.